Basi karibu katika shule ya Biblia katikati mwa wiki. Tumesomewa mistari michache kidogo leo. Mistari 10 tu ya mlango wa 11 wa kitabu cha Kutoka ambacho kina jumla ya milango 40 kama tulivyosema. Na huu mlango wa 11 unaendeleza mapigo na kimsingi ndilo pigo la mwisho linaongelewa japo litatekelezwa kwenye mlango wa 12. Kwa hiyo linaanza kuelezwa pale. Kwa hiyo kichwa cha somo la leo naweza kusema ni mlango wa kiunganisho kwenda hasa kwenye tukio ambao ni mlango wa 12 ambao ni mrefu sana, huu ni mfupi. Kichwa cha somo la leo kinasema majira na nyakati sahihi ya Mungu. Majira na nyakati sahihi ya Mungu. Ungeweza kupata na vichwa vingine vingi kwa sababu neno la Mungu ni pana kwa kweli, lakini nimeona ili ni jipya kabisa, halikutokea kwenye mistari na iliyo sura zilizopita. Na pia wiki ijayo tutakuwa na tunaweza kusema hilo somo linaweza kupatikana mle vile vile, lakini tutakuwa na masomo mengine makubwa ndani ya lile mlango wa 12. Kwenye mlango wa tumekuwa tukiona Musa na Haruni kwa pamoja, wakati mwingine Musa peke yake au Haruni peke yake, lakini wakiwa wanatembea pamoja, wako pamoja, hawaachani, wanatokeza mbele ya Farao, wanatangaza mapigo, pigo la kwanza mpaka la tisa. Kwa jumla ilikuwa mapigo 10. Yale hasa yaliyoandikwa. Kuna mapigo mengine madogo madogo, na pia baada ya pigo la wiki ijayo ambalo ndo la mwisho la 12 leo linaelezwa tu. Pigo la 10 kwenye mlango wa 12 ndio inasema ambalo la Pasaka. Tunaona ni mapigo jumla 10, lakini baada ya hapo bado kutakuwa na pigo jingine. Kwa mfano kuna kifo cha Farao. Itakuwa nacho ni pigo lakini haliingizwi katika yale 10 maalum. Kwa hiyo tunaona mapigo 10 ambapo tumeshaona mapigo 9. Na nitaomba watoto waliopo labda na hata watu wazima wanaopenda kujikumbusha kuwa wanayajua tu kichwani mpangilio wa yale mapigo. Nenda kasome kitabu cha Kutoka kuanzia milango tuliyokishasoma hapo nyuma, za mlango wa 6, wa 7, wa 8 na kuendelea mpaka hapa. Tukumbuke yale mapigo. Lakini kama kwa ufupisho tu. Kwa ufupisho tu. Na vitu kama hivi ambavyo wakati mwingine huoni kama ni vina matumizi ya moja kwa moja, ndiyo njia nyingine pia kumjua Mungu. Mara nyingi tunapohubiri tunajitahidi kupunguza maelezo kama yalivyo na kujaribu kuyaweka kuwa kulingana na maisha yetu yalivyo, application. Na ndiyo maana hasa ya Biblia. Lakini pia na kujua tu hali ilivyokuwa kwa Farao tu kama Farao ni njia nyingine. Kwa hiyo na hiyo mara nyingi inahitaji watu waliokuwa zaidi kiroho. Wanajua maana ya somo au maana ya fundisho katika maisha yao ya kila siku, application, lakini na maana ilivyokuwa kwenye Biblia, ile story ilivyokuwa. Ni kitu muhimu pia. Kwa hiyo pia tujifunze, ukisikia anaongea kitu ambacho hakikuhusu moja kwa moja, hakinihusu moja kwa moja, hakihusu jamii moja kwa moja, lakini kinahusu Biblia ilivyokuwa, nacho ufungue masikio usikie, ni njia nyingine pia kumjua Mungu. Kimsingi Mungu anataka tumjue katika ukamilifu wote. Kwa hiyo tunaona yale mapigo. Pigo la kwanza tuliona lilikuwa inahusu mito na vyanzo vyote vya maji kubadilika kuwa damu. Pigo la pili lilikuwa vyura. Pigo la tatu lilikuwa chawa. Lilikuwa chawa. Pigo la nne lilikuwa mainzi. Wanyama hawa wadudu wadudu. Alafu baada ya hapo yakaja mapigo mengine matatu pamoja yaliyokuwa yalianza na wanyama kufa. Kwa hiyo Mungu akapiga uchumi. Alafu yakaja majipu akapiga afya za watu. Alafu kukaja pia na pigo la uchumi na afya kwa pamoja, lilikuwa ni mvua za radi na mvua ya moto na radi na mchangano. Na tukiona mapigo karibu yote kila moja tuliona kwamba yako kwenye ufunuo. Amina. Kwamba ni taswira ya picha kubwa, kimsingi mambo yaliyotokea Misri. Mambo yaliyotokea Misri na nafasi ya Farao na ule utumwa na nini na ukombozi wake ni taswira ndogo tu ya vitu vitakavyoipata dunia nzima. Sio kale kaeneo kadogo ka Misri. Ile ni kama Mungu tu anatoa mfano. Ni kama vile tunavyosoma ramani ya Tanzania, unakuwa umeweka kwenye kakaratasi unaiona Tanzania yote, hapa ni Kenya, hapa ni Msumbiji na nini, hapa ni bahari ya Hindi. Lakini ile Tanzania ni kubwa. Mungu anaongea vitu kama ramani lakini anakimaanisha picha ya taswira ya dunia nzima. Na watu wanaliona kama ni story story, hapana. Tuendelee kuliita story, itatokea tu. Na dalili ziko wazi. Kwa Kwa hiyo unaweza kusema sasa okay, kwa hiyo tunaona mlango wa saba, amini pigo la saba lilikuwa ni mvua ya mawe, baadaye kukaongezeka mapigo mawili tuliyoona wiki iliyopita, pigo la nzige, tukaona nzige zitakuja pia kutokea kwenye agano, amini kwenye siku za mwisho, Ufunuo mlango wa 10 na mlango wa 9 tuliona, na pia giza totoro. Watu wakawa hawana uwezo wa kutoka kwenda popote pale. Yaani unakuwa kama kipofu kwa muda wa siku 3. Huwezi unajua wakati mwingine giza unaweza kufikiri kwamba hata kama umeme katika unakuwa bado unaona vitu. Lakini ukiwa kwenye giza totoro kama vile macho yamekufa. Manake hata kuweza kupata hata chakula hakuna. Kwa sababu hakuna hata moto, ilikuwa ni giza la kila namna, nchi nzima ilikuwa giza. Na tukaiona pia iko katika Ufunuo mlango wa 16. Kwa hiyo ni vizuri kukumbuka yale mapigo 9. Sasa leo tunaona maandalizi ya pigo la mwisho na la kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Na tuliona yale mapigo yote yaliyotangulia 9 yalikuwa si kusema kwamba Mungu alikuwa ajui kwamba mapigo bado Farao atayadharau. Unaweza kusema sasa maana yake nini katika maisha ya kila siku? Maisha ya kila siku ni kwamba yalikuwa ni kama maonyo, ilikuwa ni kama tahadhari. Ilikuwa ni kama tahadhari. Ni sana mtu atokee labda hawa vijana wanaendesha mabodaboda wanaendesha vibaya. Siku nyingine akoswa na gari. Alafu anakuwa kama kumbe ukikoswa bado huna shida. Siku nyingine anapigwa na kufa. Yale kule kukoswa mara ya kwanza mara ya tatu na nini ilikuwa ni tahadhari kwamba ungeacha hii kitu. Ungeenda kwenye utaratibu. Kwa hiyo Farao kule kukoswa na pigo la kwanza, la pili, la tatu mpaka la tisa akafikiri labda ameshinda na kwanza ndiye alisema Musa tusionane milele. Musa akasema unasema kwamba ilikuwa ni mlango wangapi? Uliopita wa 10. Farao ndiye aliyeomba kwamba sitaki tuonane, siku tukionana tu utakufa. Musa akasema umesema vema ndugu. Hamna shida. Wakati mwingine ukiona mtu unampa nafasi akakataa, Biblia inasema kunguta mavumbi yako. Musa alikunguta mavumbi. Wakati mwingine afika hiyo na. Amina.
Amen.
Musa akasema wewe ulisema kwamba ni tusionane, umesema vema hatutaonana. Hawakuonana tena. Kwa mwisho na ilikuwa ndio mlango wa rehema. Tunafundisha somo moja hapo hapa katikati kwenye haya mapigo ilikuwa ni habari za dirisha au mlango wa rehema. Kwa yule mlango wa rehema wa Farao ukafunga akiwa naona kwa uchaguzi wake ndiye aliomba. Maana rehema ya Farao ilikuwa ni Musa. Akasema Musa naomba tufunge huu mlango. Musa akasema ndio leta komeo papa. Wakafunga mlango, mapigo akampata muhusika Farao. Amina. Lazima tujue kwamba Mungu wetu pia ni Mungu mwenye rehema, ana rehema, ana rehema, anavumilia. Biblia inasema Mungu ni mwenye rehema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, anavumilia sana. Lakini kuna wakati fulani Farao akiamua akasema tufunge mlango, anasema okay, uko tayari? Haya tukafunge. Wanafunga. Kwa hiyo tunaona tumesema kwamba kichwa cha habari cha leo tutakuwa tunakiangalia katika muktadha mbalimbali, lakini muktadha mkubwa nao upata pale na tunaona vipengele kama vinne vikubwa. Muktadha mkubwa kabisa wa somo la leo unasema majira na nyakati sahihi za Mungu. Unaweza kusema hilo somo limeingiaje hapa? Limeingia hivi. Kulikuwa kuna mapigo yalitokea nyuma. Nadhani miaka ilipita. Siamini kama ilikuwa inatokea ndani ya muda mmoja. Labda ilitokea Jumatatu, Jumanne, hapana. Lakini majira yalikuwa hayajafika. Majira ya maamuzi. Lengo kubwa la hii habari yote ilikuwa ni wana wa Israeli. Mimi na wewe na dunia nzima inayopenda iliyo tayari kukombolewa, kombozi, kumaliza matatizo, kumaliza utumwa. Na nilikuwa mission ya Mungu, ilikuwa makusudi, ilikuwa dhima ya Mungu na Musa. Lakini ilikuwa haitimii. Vyura damu inakuja, hakuna kinachofanyika. Farao anaendelea tena, anarudi ndani kuendelea kuenjoy, anaona ameshinda. Anamwambia yake, wachawi njoo na ninyi mfanye. Musa anafanya hivi, mfanyeni na ninyi muonyesheni. Kwa hiyo majira yalikuwa hajatimia. Inawezekana wewe na mimi katika mambo mbali. Je, inawezekana? Na uhakika ipo. Siwezi nikajua ni kitu gani ambacho hakijatimia kwenye maisha yako wewe na kwangu. Lakini vipo vingi ambavyo majira na nyakati bado yanakuwa hajatimia. Na majira sahihi sio ya kwako na wewe na mimi. Majira sahihi yako na mimi ni majira ya Mungu.
Amen.
Kama ingekuwa Musa Musa unajua siku ya kwanza hata kabla maji hayajabadilika kuwa damu, kabla hata apigwe la kwanza, Musa alienda akaenda kumwambia Mungu akasema sasa unaona umetuletea aibu sasa. Unaona ulichotufanya. Kwa sababu naye alikuwa ametoka kushutumiwa. Wakati mwingine shutuma zinaweza zikakufanya ufanyishwe makosa. Wakati mwingine kushutumiwa, hebu simama imara, subiri uone matokeo. Subiri imara. Kwa hiyo tunaona kwamba unaweza kuwa umeomba sana. Musa naamini alikuwa hatoki kwenye magoti yake. Alikuwa anaomba sana. Na ndiyo sababu wakati mwingine alikuwa anamuombea Farao, anaomba, lakini mambo yalikuwa hayatokei. Paka mapigo yanafika mangapi? 9, hakuna matokeo. Tusome ile mistari ili kusudi tuweze kupata somo kutokea pale. Tusome kuanzia mstari wa kwanza anasema, nasoma mstari tu mmoja kwa kuanzia tu. Anasema hivi: Bwana akamwambia Musa, tuko kwenye Kutoka 11. Moja anasema, Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado. Sio mengi. Ni moja tu. Yalishapita mengi lakini anasema hili tu. Unajua inawezekana ukawa ulimuomba Mungu mara 100 au mara 99. Basi kumbe alikuwa anataka itimie 100 bado moja kufikisha 100. Kwani kutoka 99 kwenda 100 kuna moja pale. Omba mara 99 uone. Inawezekana ya 100. Lakini anayejua majira na nyakati, wakati mwingine Yesu alisema mimi sijui hata majira. Baba wa mbinguni peke yake. Leo hii watu wanataka kutangaza majira wenyewe. Macho Mungu akuwekee majira na nyakati. Kwa nini? Si ni kitu kizuri hicho? Kama Yesu kuna wakati walimuuliza anasema hivi haya mambo yatatokea lini? Anasema mimi sijui. Baba ndo anafahamu. Nitaenda nimuulize, nitawaambieni. Of course nimeongeza maneno, hakusema lakini alichokisema naamini ni kitu kama hicho. Alisema kwamba hajui. Hata mwana hafahamu. Leo hii watu wanataka kujua lini. Yaani unaweza kusema wanafanya fanyaje? Ipo. Naomba nisiende kwenye hilo somo zaidi. Inawezekana kuwa umesubiri sana. Na hakuna kitu kibaya kama kusubiri, subira. Na miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anavitaka na ndio miongoni mwa misingi ya Ukristo wa kweli kweli kabisa. Ukristo wa Kristo wa kweli kweli. Sio ule Ukristo wa lele mama ule ambao unanuka. Ule Ukristo wa kweli wenye manukato mazuri mbele ya Kristo. Miongoni mwa vitu muhimu sana ni kitu kinaitwa subira. Kwa mfano, katika vitu ambavyo vimekufa leo hii vitu vinaitwa ndoa, si ndio? Upendo haujengi ndoa kama kitu kinaitwa subira. Nani? Naweza nikathibitisha kwa maandiko sio chini ya 50 ndani ya Biblia. Kwa sababu upendo haujengwi juu ya kitu kingine isipokuwa juu ya subira by itself. Nilikuwa natoa mfano nadhani nyumbani nilikuwa na ibada ya usiku nyumbani pale. Ya kawaida tu ya maneno ya Mungu. Ni sawa na kitu kinachopendezesha nyumba kwa nje haraka haraka ni rangi. Rangi nyeupe nini rangi. Lakini kitu kinachojenga nyumba sio ile rangi. Huo ndo ka upendo kale ka nje. Ile rangi haiwezi kufanya kazi isipokuwa kuna msingi na kuta imara. Pendo hauwezi kufanyika nje ya kitu kinaitwa subira. Na vitu vingine lakini hicho ni kikubwa sana. Kwa hiyo msubiri usikie. Anasema hivi Bwana, kwa hiyo nilikuwa naendelea na pale anasema unaweza kuwa umesubiri sana. Unaweza kama umeomba Mungu sana. Naomba tufike sehemu fulani jamani tukubaliane. Tumwamini Mungu kama alivyo. Nani ananielewa? Tumwamini Mungu kama alivyo. Akiwa amesema kwamba omba na tufika pale. Usiache kwa sababu unahisi kwamba hukupata majibu. Yeye aliyesema anayejua, anayeaminika kuliko mimi na wewe. Anayeaminika kuliko mimi na wewe ndiye amesema kwamba omba. Mimi nitamwamini. Tutakwenda kwenye Luka 18 baadaye kidogo. Ngoja nisiwahi kufika pale. Inawezekana mmeo, mkeo anakutesa kweli kweli. Hiyo nayo ipo. Yamkini sio ninyi mliokusanyika hapa, inawezekana wengine wako mbali wanatufuatilia. Lakini hiyo nayo kuna siku na majira. Hakuna mateso yatakayodumu milele. Nani anajua hilo? Kila teso litaisha. Vile vile hakuna raha itakayodumu milele. Raha pekee itakayodumu milele ni raha ya mbinguni. Lakini maada bado tuko katika hii dunia inayoharibika, hakuna kitu ambacho kimeandikwa juu ya mawe. Kila kitu kitabomoshwa na kuondolewa ikiwa ni pamoja na mateso. Kwa hiyo lazima tumsubiri Mungu kama Musa alivyomsubiri Mungu wakapita kwenye mapigo mengine alikuwa anasumbua. Nadhani Musa alikuwa anaenda anapiga alafu anakimbia Goshen. Lakini wakati mziki watakuwa kwana Anakimbia na kadhalika. Kwa hiyo vitu vingine alikuwa anavifanya, wakati mwingine anaonekana kama vile anafanya vitu ambavyo havina. Unaweza hivi kwa mfano ukiomba mara 50 hujajibiwa katika hali ya kawaida, katika mwili wa kawaida, hata mimi mwenyewe nakwambia kama hatujaamua kumpa Mungu utukufu wake au kumwamini, unaweza kusema huyu either Mungu kuna maombi hayafanyi kazi. Unaweza kusema hivi. Sivyo ilivyo. Sivyo ilivyo. Inawezekana analewa sana, labda ni mmeo, ni mkeo. Mimi najua mara nyingi wanaolewa ni wanaume, si ndio? Lakini najua kuna familia ambazo baba anatulia nyumbani, anampokea mama saa 4 usiku amelewa. Wapo hawapo? Wapo kibao, si ndio? Na ni msiba ule. Je, huyu nampa, nitakuja kufundisha somo la taraka sio muda mrefu. Je, unaweza kusema mimi sijaoa, siko katika, hapana, litatufaa wote. Na nilishasema kwamba kama ni mzazi, kama ni bibi, kama ni babu mwema, anatamani kitu chema kama neno la Mungu lifae mwanae, lifae mjukuu wake kuliko yeye mwenyewe. Nani ananielewa? Ndio, huo ndo wema. Leo hii watu anataka aende kwenye kanisa ambalo inaenda kumfurahisha furaha zake kwa sababu tayari shaharibu, alishafanya kila kitu, hamfikiri yule mdogo. Anasema atajiji huko mbele ya safari. Hatari. Anaweza kawa na kusaliti sana. Katika vitu ambavyo vinaumiza roho, labda kwa wale ambao hawapo au wadogo au nini. Maisha ya usaliti yanaumiza nafsi na wengi wanajiua. Lakini Mungu anasema subira. Majira bado. Kuna siku ilo tatizo Mungu ataliondosha. Hiyo siku ipo. Unaniuliza ni ipi sijui. Ninachokijua ni kwamba Mungu atafanya. Kuna watu wengine wanasubiri kupata katika vitu vinavyoumiza mtu mzima. Nilikuwa natoa mfano wa watoto, uzao ukakataa kwa sababu yote ile. Kwa sababu yoyote ile. Biblia inasema Mungu alimfunga tumbo Raheli, alimfunga tumbo Sara. Tena wale wanawake wema wema wa Mungu ndio walikuwa wanafungwa sasa. Kama Mungu anajaribu kama kuonea upande wa kuwaonea walio wake. Lakini wale wazuri akina Elizabeth, mama yake Yohana Mbatizaji, ndio alikuwa anafungwa matumbo, lakini Hana alikuwa mwema kuliko Penina wake wa Elikana. Nani anakumbuka tuliposoma kitabu cha Samueli wa kwanza? Lakini ina misiba ya wale watu iliisha. Misiba iliisha. Iliisha. Inamalizwa na nini? Mambo yote haya. Sio matumaini, njoni kuombe, umedanganywa. Nenda kasadaka, umedanganywa. Njoo nende siji tukaende tukamwimbie Mungu tukapige sarakasi, umedanganywa. Nenda kasome Mwanzo mpaka Ufunuo, yaamini, afu urudi baada ya mwaka mmoja niambie kwamba ulinidanganya, nitakwambia kasome tena. Ndicho Mungu anachosema. Lazima tumwamini Mungu kama alivyo. Inawezekana kwa hiyo kuna watu wanasubiri uzao. Unajua kuna watu mimi nimeona kwa macho yangu, unaweza kukuta mtu hakuwahi kubahatika kupata hata watoto wa tumboni mwake mwenyewe. Ila mwacha mtumikie Mungu. Hivi unajua Ibrahimu kabla hajampata Isaka alienda kupigana na kina mfalme Kedorlaoma. Na akimkomboa Rutu aliyekuwa ameanza kupotelea Sodoma. Alienda na watu 310 na ngapi? Na 8. Waliozaliwa nyumbani mwake. Wakimuona Ibrahimu wanasema dadi huyo. Na kwa kisha alikuwa na raha sana. Alafu Mungu akachukua na wengine akamuingiza Ismaila akasumbua, akamuingiza Isaka, baadaye akaleta na vijana wengine akina Dedani, akina nani wengi. Lakini walikuja baada ya miaka 100. Kwa hiyo lazima tumwamini Mungu kama alivyo. Kwa hiyo huwezi kujua Mungu atafu. Okay, mimi wameshakata na kizazi kabisa. Maada bado unapumua, muamini Mungu. Biblia inasema yeyote atakaye acha mme mke watu, hajaweka mme na mke nadhani. Twende kusoma kwenye nani? Marko 10. Atakaye acha baba na mama na ndugu wake na ume, anasema Mungu atamuongezea wa namna hiyo mara 100 katika ulimwengu. Sasa muamini Mungu akishasema hivyo. Twende pale.
Sina muda wa kwenda huko. Nenda kasome Marko 10 mstari wa 29 na kuendelea pale. Kwa hiyo atawaleta kwa njia ipi? Hajasema kwamba nitawaleta iwapo utakuwa hujatolewa kizazi. Ukishatolewa hapa, pana Mungu anasema nitawaleta. Hajaweka mpaka. Ndio tuamini Mungu. Kwa hiyo nimetoa mfano huo. Kwa hiyo jamani tuamini Mungu hata kama nimeenda hospitali nimepimwa nikaonekana sina uwezo wa kutunga mimba. Huyo ni mwanaume amepimwa. Nasema niamini mimi. Kuna watoto wa aina mbili, kuna watoto wa mwilini na watoto wa rohoni. Wote nitakupa. Tumwamini Mungu kama alivyo. Kuna magonjwa sasa. Ni misiba yote ni matatizo. Ugonjwa wangu hauponi. Muamini Mungu. Kuna mtu alikutana na Yesu alikuwa na miaka 38, kuna wengine miaka 18, kuna mwingine alikuwa anamwambia mimi naomba unisaidie tu nirushe mle nitangulie. Nenda kasome Yohana 4. Lakini baada ya miaka 38 anakutana na Yesu. Kwenye Yohana 9 Yesu anakutana na kipofu aliyekuwa na miaka zaidi ya 40. Msiba wake ukaisha baada ya miaka 40. Ile miaka ya jangwani. Amina. Jamani, kutokumwamini Mungu, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na haiji imani ya kujitungia hapana. Biblia inasema imani inaletwa kwa kusoma neno la Mungu. Kama umesoma mistari 50 una imani yenye uzito 50. Kama umesoma mistari yote 31,000, 33,100 una uzito huo wa imani na kuhakikisha. Na ikikaa sasa ndio utakuwa umefanya uzito mkubwa zaidi wa imani. Amba tuendelee kidogo. Kwa hiyo ugonjwa nao unaondoka. Unaondoka. Unaondoka kabisa. Na kuna watu wengine unakuta ni wagonjwa fulani, anaweza kawa ni mgonjwa labda ugonjwa aina nyingi. Kuna magonjwa ya kuambukiza, kuna magonjwa sio ambukiza, kuna magonjwa ya kuzaliwa nayo, genetic, congenital. Kuna magonjwa yote. Mungu ana uwezo. Ninajua kuna watu unakuta ni mgonjwa lakini anaishi maisha bora kuliko yule mwenye viungo vyote anayeteseka na dhambi na ulimwengu. Mungu akiamua kuponya hakuna anayeweza kuzuia. Na Mungu yuko pale kwa ajili hiyo. Anasema niko hapa. Njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo. Siongelei ile njoo kwa Yesu mara moja tunaenda hapana. Nadhani mnaweza mkanielewa kwamba siongei sawa sawa na wale. Tuko tofauti. Na siko hapa kuthibitisha kwamba tuko tofauti hapana. Tusome Biblia tuelewe. Inawezekana kuna farao anakutesa sana, inaweza kawa ni bosi, inaweza kawa ni jirani, inaweza kawa ni mtu yote ile. Mateso ya dunia hii huwezi kuyatabiria atatokea wapi. Yule uliokuwa unategemea ndio kupona kwangu, anaweza kawa ndio tatizo. Mtu wa kwanza wa kuponya sasa alikuwa ni nani? Si mkeo na mmeo jamani. Lakini yeye ndio amekuwa muovu kuliko wote. Maadui wakubwa wako hapo. Kwa hiyo huwezi kujua farao wako, siwezi kumjua mimi. Na kuna mafarao unao na mimi nao hata hatuwajui. Unajua farao wa kwanza ni nani? Ni tamaa iliyomo kwenye mwili wako. Ndio farao wa kwanza. Leo hii vitu vingi havitimii kwenye maisha ya wanadamu kwa sababu ya farao yake wewe mwenyewe na mimi. Amina. Labda kuna mateso, labda kuna umaskini. Mwingine kuna umaskini mwingine unarithishwa kwenye kutoka unaenda kwenye vizazi vitatu. Mtoto, baba na babu. Umetokea kwa babu, mtoto unarithishwa. Kuna umaskini unaenda mpaka vizazi vitano na kadhalika. Mungu ana uwezo wa kuvunja ule umaskini. Nenda kasome habari za Jefta. Nenda kasome kitabu cha Jefta kitabu cha Waamuzi, mlango wa 6 pale, mlango wa 8 nadhani pale. Nenda kaangalia habari za Jefta alivyozaliwa na mambo yale. Nenda kaangalia hata Daudi mwenyewe. Daudi watoto wote walikuwa wamekusanyika, Daudi ndo kaka huko poleni lakini ndo kakaja kakawa ka Daudi ka duniani na mbinguni. Daudi anaenda mbali zaidi. Kwa hiyo inawezekana tatizo lako ni la ukoo. Lilishindikana kutoka kwa babu, likagoma kutoka kwa baba, likaja kwako na mimi labda ndo mjukuu, unasema hata leo nina uwezo wa kulikata.
Hata kama limeota mizizi kiasi gani. Unaweza kusema inawezekana labda sio kweli. Hapana, nakwambia ni kweli kwa sababu mimi nathibitisha kwa maandiko. Mpaka sasa ninaweza kusema niliyosema mdomoni ni mengi kuliko yamkini tuliyosoma. Na mengine ngoja tu wewe ambatana na Mungu wako. Inawezekana mateso yalianzia kwa mateso, unajua haya ya Wamisri yalianzia kwa nani? Kwa Yakobo babu. Sawa. Yakaja kwenye vizazi vilivyofuata mpaka kizazi cha kina Musa, bado hayajaondoka. Miaka 430. Haya mateso yameanza miaka 430 lakini yanakoma kwenye mlango huu wa 11 na 12. Kuna watu wengine wanadhani kwamba Mungu anatosha kusaidia vitu vidogo vingine hawezi. Hapana, Mungu anaviweza vyote. Tatizo tunataka Mungu aviweze sawasawa na fikra zetu. Hapana ndugu zangu. Tufike sehemu fulani tumwamini Mungu jinsi alivyo. Amina. Biblia inasema usiache kumwomba Mungu. Sifundishi somo la maombi moja kwa moja. Ukiniuliza unasema unafundisha somo la, naweza kusema ni bora, naweza kaa nasema nafundisha somo la imani zaidi kuliko maombi. Amina. Lakini ni vyote. Hebu tusome kutoka katika tuko tunaangalia kwamba sasa matatizo ya wana wa Israeli yamefikia tamati. Japo na unaweza kumaliza matatizo ya kwanza akaja na mengine nayo Mungu atayaondoa. Lakini matatizo yao makubwa miaka 430 ndio yako yanakoma leo usiku. Hatima yake. Hatima yake. Hem, tuende katika kitabu cha Luka haraka haraka sana, tuende haraka japo sifundishi somo la maombi lakini yanaingia mle kwa sababu maombi yana imani. Luka mlango wa 18 kuanzia mstari wa kwanza, tuende haraka sana kabisa kwa ajili ya muda. Biblia inasema mstari wa kwanza sema akawaambia mfano, Yesu mwenyewe anasema Mungu. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Kwani amesema imewapasa kuomba Mungu mpaka utakapoona kama hakuna dalili. Anasema siku zote. Maana yake nini? Maadamu bado unaishi, muombe Mungu kwa chochote unachokitaka. Wala wasikate tamaa. Mungu anataka tusikate tamaa. Anasema walikuwa na kadhi katika mji fulani, huyu ni hakimu. Hamchi Mungu wala hajali watu, na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane. Huyu ni mfano wa Farao. Mtu asiyeguswa na chochote. Ulete vyura, ulete mainzi, ulete nge, hamna kinachobadilika. Farao ni yule yule. Tatizo liko pale pale. Ugonjwa hausikii dawa huu. Ili tatizo halina mbadala. Sasa ndo mfano wa huyu kadhi, alikuwa haguswi na chochote. Ndo Farao, ndo matatizo mengine yasiyokuwa na utatuzi na mbadala. Mtu yasome. Yesu anasema katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwomba, akimwendea yule hakimu akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule hakimu. Kadhi sio lugha ya Biblia by the way. Yule hakimu dhalimu. Mstari wa 7, na Mungu je hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Anasema ni Yesu. Huyu ndiye mtoaji, anasema jamani, mnavyoomba sivyo vyenyewe. Mimi ngoja niwaambie, si ndo natoa niombeni hivi. Tawapeni. Anatoa na mfano. Nawaambia atawapatia haki upesi, walakini ajapo mwana wa Adam je ataiona imani? Ndio sababu anafundisha habari za imani. Anasema hapa kinachowaletea shida hawa watu ni imani haipo. By the way, bila imani tutakwama sehemu nyingi sana. Imani iliyotokana nini? Tushaisema. Hem, tusome katika kitabu cha Wakorintho, sitaenda pale kwa ajili ya muda. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15. Ni mlango wa pili kutoka mwisho. Ni miongoni mwa milango mirefu sana kwenye Biblia. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari ule wa 58, ule mstari wa mwisho. Anasema, ndugu zangu muimarike, msitikisike, mkazidi kuimarika. Anatumia maneno kama haya, anasema mkazidi kuitenda kazi ya Bwana. Musa alikuwa anatenda kazi ya Bwana, alikuwa anatenda kazi ya Bwana. Anatenda, wakati mwingine hapati majibu. Lakini anasema kazi yenu ndugu zanguni sio bure. Mungu ataikumbuka, ataijibu. Kuna siku, usiku mmoja ukombozi utafika.
Lakini by the way, miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anavitaka vinavyotupa imani pamoja na kutenda kazi ya Bwana. Watu wanataka kumsubiri Mungu tu, nishahubiri. Wakae tu, hapana. Subiri Mungu ukiwa unatenda kazi ya Bwana. Mwimbie, ingia kanisani, soma Biblia, omba ukiwa unatenda kazi ya Bwana. Ukisubiri bila kufanya kazi utachoka. Hivi mtakwambia kwamba subiri kwa muda masaa 6 ukiwa umekaa tu kwenye kiti, ukiwa umekaa tu. Na ukisubiri ukiwa unajishughulisha na vitu vingine, ipi ambapo itaenda haraka? Hii ya kukaa tu umesubiri masaa 6 umekaa.
Ya kujishughulisha.
Unasema tusubiri tukiwa tunafanya kazi ya Bwana, muda utaenda haraka na Mungu atajibu. Kwanza tumharakisha. Kwa hiyo tunaona Wakorintho wa kwanza pia Mungu anasema tuthibitike, tuimarike. Tukijua kwamba Mungu, sikupata muda wa kwenda kule kwa ajili ya muda. Lakini natamani nipafungue, tupafungue. Maneno mengine ukiyasema tu, ukiyasoma sasa Mungu anakuwa ndo ananena moja kwa moja. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari ule wa 58, basi ndugu zangu wapendwa muimarike. Maana ya neno kuimarika msitikisike, maana anarudia maneno haya, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote. Leo hii watu wanataka kufanya kazi ya Bwana mara moja moja tu. Anasema siku zote. Sasa kati yetu na Mungu wetu nani mwaminifu?
Mungu.
Mungu ni mwaminifu. Mtu anasema Mungu amenisahau. Wewe umetenda kazi ya Bwana siku zote, si ndio nimewaambieni jamani, umetenda. Alafu tukikosa tunaanza kulaumu yule aliye mwaminifu. Ndivyo tulivyo wanadamu. Leo hii mtu mwaminifu analaumiwa na dunia. Bwana, usitamani kuwa mwaminifu kwenye uso wa hii dunia, utateseka. Mmoja wapo ni Mungu. Shutuma zote ni ziko kwa Mungu. Kati makosa ya wanadamu. Anasema kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Kuna wakati Mungu atafanya, atatenda. Kwa hiyo twende tukayasome pia. Hata kama Farao atakufokea. Farao alikuwa anamfokea Musa, alikuwa amfokee.
Bwana mfokea.
Alikuwa anamtishia, alikuwa amtishii.
Anamtishia.
Alikuwa anamdharau, alikuwa amdharau.
Anadharau.
Kila aina ya nini? Biblia inasema hata kama ni adui yako, hata kama ni jirani yako, hata kama ni nani wako, akufanye vyote hivyo, wewe vumilia kama Musa. Siku fulani Mungu ni mwenye haki. Na Mungu anapenda tabia hii moja ambayo nimejifunza kwake, ziko nyingi, moja wapo. Anapenda kuchukua hatua pale ambapo hakuna hatua iliyochukuliwa. Ukianza kujitafutia solution mwenyewe, Mungu anasema okay, endelea, ushaanza endelea kidogo. Wewe mwache. Biblia inasema kisasi ni cha Bwana. Msubirini Bwana. Ukifanya kisasi kidogo, alafu huko unafanya na kisasi wakati huo pia huko unaomba na Mungu. Mungu anasema si tayari kuna kazi inafanyika, ngoja tuiache tuone inaishia wapi. Ndio utendaji wa Mungu. Amina.
Amen.
Anasema kwa hiyo hata kama atakufokea. Inawezekana unasema ni mume wangu mkorofi ananifokea. Tumainie Mungu. Kati ya sauti ya kufoka yao mume wako na sauti ya amani ya Mungu, ipi inatakiwa isikie zaidi moyoni?
Amen.
Ya Mungu. Matulizo ya Kristo, faraja ya Roho Mtakatifu. Jina jingine la Roho Mtakatifu ni mfariji. Je, huko kufoka kwa Farao, huko kufoka kwa mmeo, huko anayeelewa sana, kuna paa sana juu kuliko faraja ya huyo Roho Mtakatifu? Ni kutokujua. Ndio kweli. Tena katika kitabu cha Galatia mlango ule wa 6 mstari wa 9 Biblia inasema, Galatia ni kitabu tu baada ya kutoka kwenye Wakorintho wa pili. Tulikuwa kwenye Wakorintho wa kwanza wa pili, inaenda kulia zaidi Galatia mlango wa mwisho, mlango ule wa 6 mstari wa 9 Biblia inasema hivi. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana unaona kwamba muda wote subira inaenda na kutenda, kufanya. Hajasema tusichoke tu kupumzika na kusubiri, hapana. Mungu anasema tusichoke katika kutenda mema. Maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Ndio mambo yaliyotokea kwa Musa na Haruni, kwa wana wa Israeli. Maki tunamwona Musa kana kwamba ni Musa peke yake, hapana. Mke wake Musa alikuwepo hapo. Alikuwa hajarudi nyumbani. Haruni alikuwepo. Miriam alikuwepo. Wana wa Israeli walikuwepo, wote hawa ni kundi moja. Inawezekana unasema labda Mungu anatamtendea huyu anayehubiri, hapana, anatukutendea wewe na mimi. Na Mungu ana tabia, anaanza anawalisha wale wadogo, alafu anamalizia na wakubwa. Tabia ya Mungu. Yaani Mungu kwa mfano akitaka kuanza kulipalipa vitu vyema, anaweza kaanzia kwa wewe uliyekaa, alafu akamalizia na mimi naye nena.
Lakini wote atatupa. Musa hakuacha kufanya kazi ya Bwana kama ambavyo Galatia inasema kwamba tusichoke kutenda kazi ya Bwana. Musa hakuacha kumwombea Farao hata kama alikuwa anamtukana anamfokea. Yamkini mmeo ndo anakufokea, muombee pia. Okay, unaweza kusema unajua sana mimi vitu vingine by the way navisema kwa imani. Inawezekana na mimi bado najifunza. Kumwombea adui sio kazi rahisi sana. Mtu anayekuudhi. Ukiona huna uwezo basi wa kumwombea, basi tulia tumwache. Kuliko kumchokoza na au kulipa kisasi. Njia pekee ya kushindana na mtu aliyekushinda kabisa kama sio kumtendea mema. Biblia inasema kumtendea mema ni kama unampalia makamo kichwani mwake. Basi ukiona huna uwezo wa kulipa mema kwa mabaya, basi usilipe mabaya basi. Uishie tu hapo. Ubaki neutral. Nani anaelewa? Mungu anataka tutende mema kwa tulipe mema kwa mabaya. Ukiona imani yako na mimi zinanipata nikuambie ukweli. Ni huwa nikizidiwa pale nakaa kimya tu. Sitendi mema wala mabaya kwa huyo basi. Hapo sihukumiwi. Na bado Mungu atatenda. Japo anaweza kachelewa kwa sababu hatujafanya zaidi. Mungu anataka tufanye zaidi. Biblia inasema tukitenda na kutimiza wajibu wetu peke yake tusidai haki. Unaweza kuanza kujigamba haki baada ya kutenda. Natoa mfano mtu aliyeenda kufanya mtumwa aliyeenda kufanya kazi akarudi amechoka, hakufika asema umeshatoka shamba, mtu anza kula, asema hapana, jifunge uanze kunitumikia bado kazi yako nimekuajiri kwa zote hizi hata kama umechoka. Mungu ametuajiri kwa vyote. Tumuombe, tumtumikie, tutende matendo mema, tuhubiri injili na kadhalika. Leo hii mtu akitaka tu akishafanya kajitu kamoja kazuri tu anaanza Mungu sasa ni kama wale watu walioajiriwa kwenye Mathayo 20. Wakaanza mtu ambie tumeingia saa 12 utatulipa shilingi ngapi? Sema mnataka malipo nitawalipa dinari moja usiku. Uko tayari saa 12. Sasa poa tunachapa mzigo. Ukaingia saa 12. Wakakaa mpaka mtu wa mwisho akaajiriwa saa 11 naye akamlipa. Yule wa mwisho hakuuliza bei, anasema mzee mimi utanifikiria tu. Mungu anataka tumfanyie kazi bila mimi niwaambieni kwa ushuhuda wangu mwenyewe kwa macho yangu. Huwa namfanyia kazi Mungu na bado sijakamilisha bado. Nimefika bado lakini namfanyia kazi Mungu bila kutegemea malipo. Nikiyapata namshukuru. Na mengine hayapata. Hii pumzi inaweza kuipa kwa shilingi ngapi? Unajua bei ya oxygen? Hii oxygen hii bei yake ukienda kuinunua kwa wanadamu. Hey, hata ukifa wanakudai milioni. Ushaitumia yeye, unalipia umekufa au watoto wako deni linabaki mochwari. Kwa hiyo Mungu anatulipa vitu vingi sana hatujui tu. Tusome. Lakini hatimaye linakuja pigo la ushindi tutaliona, tutaliongelea zaidi kwenye mlango wiki ijayo, mlango wa 12. Lakini tuende sehemu nyingine, tuna mambo mengi sana mnihurumie. Tuende katika kitabu cha Luka sehemu kadhaa kadhaa. Twende Luka mlango wa pili, twende haraka kidogo. Naomba tuwe tuna tabia ya kujifananisha na watu wa kwenye Biblia. Inawezekana mimi na wewe hatuna uwezo kujifananisha na Paulo. Yuko juu sana hatumwezi. Yuko juu sana. Wote tumlenge Paulo ndio. Lakini basi kama huna uwezo kumkamata Paulo, anza na kujifananisha hata na Petro aliyekuwa hana imani wakati mwingine. Ukiona Petro yuko juu sana, hebu tujifananisha kina mama mlioko hapa. Hebu jifananishe na Hana binti Fanueli. Tena kasome katika kitabu cha Yohana, amini cha Luka. Asante. Luka mlango wa pili, tusome mstari wa 36. Biblia inasema Luka mlango wa pili mstari wa 36 Biblia inasema hivi. Luka 2 kuanzia 36 anasema palikuwa na nabii mke jina lake Ana au Hana binti Fanueli wa kabila la Asheri na umri wake ulikuwa miaka mingi. Mtashaka shakula chumvi huyu. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 tu baada ya uwanawali wake. Naye ni mjane. Yaani aliolewa ana miaka mingi haihesabiki huyu. Lakini tangu alipoolewa alikaa na mume miaka 7. Baada ya hapo anakuwa mjane milele almost. Muda wote. Lakini tuangalie maisha yake ya ujane, na ujane wa wakati ule ulikuwa ni ujane kweli. Sio wale ambapo watu wanatafuta kuwa wajane hata kama ni kwenda kuroga mwenyewe au kumpa sumu. Leo hii watu wanapenda kuwa wajane. Wajane wa leo wa mjini sio wajane wa kwenye Biblia, hawana hata uhusiano. Kuna watu wengine unakuta ni ana mwili wa kawaida Akisha kufa tu mume, hachukui hata mwezi mmoja anakuwa ameisha kama ameongezeka kilo 10. Wapo na hata mke vile vile akifa. Anani alafu baada ya wiki moja tukitambi maisha yani raha sasa. Jamani tuyaache hayo. Anasema naye ni mjane wa miaka 84 huyo Hana binti Fanueli, haondoki katika hekalu, huyu hatoki kanisani, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu. Huyu alikuwa anamsubiri Kristo. Kama ambavyo mimi na wewe tunataka tumsubiri Kristo, tunamsubiri Kristo. Ana miaka mingi, hana matumaini, hana nini? Yaani kukosa matumaini haukumzuia kusubiri. Subira ikalipa baadaye. Anasema mstari wa 38, huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu. Kwa sababu amepata alichokuwa anakitaka, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi wake katika Israeli akawatolea habari zake. Ni kama Simeoni, ndio watu ambao walikaa muda mrefu wakiwa anangojea faraja ya Kristo, wakakutana naye. Wakakutana naye. Unaweza kusema labda ilikuwa ni faraja namna gani? Kule kumuona Kristo hata kama alikuwa bado mdogo, Biblia inasema ndio ilikuwa faraja yao. Sijui kilichokuwa kimejificha rohoni ndani yake, lakini naamini kikubwa. Biblia inasema katika kitabu cha Luka, unaweza kusema tumejifunza nini? Tumejifunza subira ya miaka yote hii na ndani ya matatizo. Leo hii subira ya Hana binti Fanueli ipo kwenye uso wa dunia hii leo. Ipo. Kwani sisi tunaweza kuipata? Kama watu wote wamekataa, sisi tunaweza. Na hakuna kitu kizuri kama wengine wote wakishindwa ukaweza peke yako. Hivi hebu niulize watoto mnaosoma, ukienda kwenye mtihani ukakuta watoto wote, kama kuna shule moja nasikia eti ni waongo kabisa. Iko pale Mbeya inaitwa sijui Santa Fe. Wote eti walipata division 1.7. Utajisikia raha kwamba wote mmefaulu mmepata 1.7. Wewe ushindi ni mtamu.
Hapana.
Ushindi mtamu ni pale ambapo uko peke yako. Unaweza kusema tumefikaje? Nasema kwamba wakati wengine wote wameamua kuishi maisha ya namna hiyo, wewe peke yako na mimi wachache na wengine watakao tufuata, ndipo utamu wa Kristo sasa utakuwa mkubwa. Na kuhakikishia. Ni kama tukishafika mbinguni, huwezi watu wote wanamwamini Kristo, hakuna dhambi, hakuna nini. Utakatifu utakuwa hauna maana kwa sababu kila mtu ni mtakatifu anyway. Lakini leo kwenye hii dunia sasa hivi uishi maisha ya utakatifu ya cha Mungu, ya usafi, ni kazi ngumu sana. Na ndipo unakuwa ushindi mkubwa. Biblia inasema. Tuendelee katika tuko kwenye Luka, muda umeenda. Luka nilifikiri tutahubiri muda mfupi lakini tutahubiri muda bado sio mfupi sana. Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango ule wa 8 mstari ule wa 15, Biblia inasema ni habari za mfano mpanzi. Inapatikana pia katika Mathayo 13 na kwenye Marko nadhani mlango wa 5. Lakini tukisoma kwenye Luka 8:15 Biblia inasema na zile penye udongo mzuri ndio wale, hizo ni mbegu, ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika. Na kuhakikisha mpaka hapa tulipo sio wengi waliopo kwenye uso wa dunia walio kwenye roho. Wenye unyofu wa mioyo yao wanalisikia neno kwanza hawataki kulisikia, alafu walishike pia. Sio wengi. Lakini tuendelee nao. Kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Musa anazaa matunda kwa uvumilivu. Musa angeweza kuona mbona vyura havijaleta faida kachana nayo. Anaondoka. Jamani tusikate tamaa. Tuna maeneo mengi. Hoja ya pili sasa. Ilikuwa ndo hoja kubwa kubwa kidogo lakini ziko nyingine. Tuende katika kitabu cha Kutoka tena. Tusome kuanzia mstari wa pili mpaka wa 4. Hiyo hoja ya kwanza ambayo ilikuwa inabeba ujumbe kimsingi kama tumemaliza. Okay, tumeikatiza kimsingi, ziko nyingi lakini hapo tulipoishia panatosha kwa leo. Tutaikuta sehemu nyingine wakati mwingine. Hoja ya pili nasema mali ya mwovu huwa akiba ya mwenye haki. Huu ni mstari kwenye kitabu cha Mithali, nitafika pale baadaye. Lakini ngoja tusome katika Kutoka. Kutoka mlango wa 11 mstari wa pili mpaka wa 4 Biblia inasema. Tulisoma mstari wa kwanza kwanza peke yake, si ndio? Mstari wa pili anasema, basi nena wewe, Mungu anamwambia Musa, basi nena wewe masikioni mwa watu hawa na kila mtu mme.
na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana mstari wa 3, Bwana akawapa watu hao kibali. Unajua jamani, tuombe kibali cha Mungu. Ni rahisi kusema sema kwa maneno maneno, lakini kibali cha Mungu kinaombwa, kina kanuni zake na kinapatikana, sio kukisema sema tu. Tukiseme lakini tukiishi. Tutende. Mungu huchukizwa na watu wanaosema sema wasitende. Lakini si mbaya angalau tukaanza kwa kusema, maana labda unaposema ndio unakuwa unakaribia kuanza kutenda. Sasa wengine hata kusema hawataki. Anasema Mungu akawapa kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Tunaona vitu vizuri hapa. Tuna mistari miwili ambayo inatupa kichwa kidogo tulichokiona hapa, inasema mali ya mwovu huwa akiba kwa mwenye haki. Hivi fedha za Mungu anamwambia nenda kamwambie. Leo tunaenda kwenye ukombozi usiku nendeni, mimi nimeshawapa kibali. Nenda kwa jirani yako, kwa mfano unaweza kutoka hapo kuona labda jirani yako ana Prado zuri la kisasa. Kwa mimi ni azime Mungu anasema hata kataa atakupa, unakuja nalo. Unaenda labda VX kubwa lile ambalo yani hata ukiliona unaazima, anakwambia unalihitaji, nenda nalo, anawapa kibali. Na wewe ulikuwa na account fedha una dola pesa, vitu, fedha na kila kitu. Anasema nitawalazimisha wawapeni wawakopeshe, halafu usiku muondoke muachie deni. Wakati mwingine Mungu kama alihusika kama kupora vile. Biblia inasema mali za mwenye za muovu ni akiba, zimetunzwa ili kusudi zimtumikie mcha Mungu. Ndio Biblia inasema. Na tunaona inatimia hapa, lakini tuitafute sehemu nyingine. Twende kwenye Mithali mlango wa 13. Twende haraka kidogo, muda ushaisha. Na bado ni vipengele vitatu vingine vikubwa. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali mlango ule wa 13 mstari wa 22. Biblia inasema hivi. Mithali 13:22. Mithali 13:22 Biblia inasema hivi. Mithali 13:22. Biblia inasema hivi. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Hiki kipande nishawahi kuhubiri. Nakumbuka. Lakini kipande cha pili, kwa sababu Mithali ndivyo ilivyo, inataja sehemu ya kwanza na malizia sehemu ya pili. Wakati mwingine zinahusiana, wakati mwingine hazina hata uhusiano. Hizi hazina uhusiano. Mtu mwema, Mithali 13:22, mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, anawaachia wajukuu urithi. Na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Aliyesema ni Mungu. Sasa mali ya Wamisri inakuwa ni mali ilikuwa imewekwa akiba kwa ajili ya nini? Ya wana wa Israeli. Wakati huo wana wa Israeli walikuwa wenye haki. Mhubiri mlango wa pili mstari wa 26 Biblia inasema, sitaenda huko kwa kweli. Unaweza kaandika ukajisomea baadaye. Mhubiri mlango wa pili mstari wa 26. Lakini anasema mtu mwovu hututa mali zake. Kututa ni kujitwisha kwa jasho na kuteseka, unajitwisha, anasema kumpelekea mwenye haki. Sawa sawa na hii tuliotoka kusoma. Mtu mwema anatuta mali, anazipeleka kwa mwenye haki. Unaweza kusema mbona siwe kuona? Muamini Mungu. Sina muda wa kuifafanua lakini kuna mifano mingi. Kuna watu unaweza kukuta ni kwa mfano juzi juzi tu kuna watu hapa Arusha. Sijui kama alikuwa cha Mungu lakini alikuwa wana watu wasio mahoteli akina Impala sijui na nini. Yana ninaenda alikuwa mtu kwa vyote vile zile mali zake zilikuwa za ajabu ajabu. Kwa sababu zilivyoharibika alikuwa tajiri, alivyokufa zime kitu cha bilioni labda 500 mtu anaenda na kinunua kwa milioni 100 milioni kinatoka mikononi mwa huyu kinahamia kwa huyu. Mifano iko mingi sana lakini sina muda kwa sababu ya muda. Sina muda kwa ajili ya muda, sijui kwa nini labda. Okay. Anasema kutoka katika kitabu cha tumeona katika Kutoka mstari wa 3 Biblia inasema tulishapasoma pale. Mstari wa 3 Kutoka 11 pale tulipo leo. Biblia inasema Mungu Musa alikuwa mtu mkuu. Unakumbuka ile? Akainuliwa. Yaani aliwapa wana wa Israeli kibali na kupata vile vitu na kuvipora na kuondoka navyo, lakini Musa pia aliheshimika. Musa tumkumbuke alikuwa ni mtu wa namna gani? Musa alikuwa mchungaji. Jangwani, nchi ya kigeni, kule Midian, kwa Yethro. Akaozwa kama tu mtu wa kusaidiwa saidiwa tu.
Lakini sasa hivi na Farao anamtambua na wana wa na viongozi wa Farao. Huyu ni mtu ambaye anaweza kuingia ikulu milango ikafunguliwa bila kukaguliwa.
Amen.
Ni Musa huyu. Amefikaje huko? Ameambatana na Mungu wake. Anayefungua milango ni Mungu aliyeko pembeni mwake, aliyeko mbele yake. Milango yako imefungwa, mweke Mungu mbele, ataenda atapiga yale makomeo atapita. Milango yako wewe unayeniangalia mingi imefungwa. Mweke Kristo atagonga yale makomeo. Makomeo yote ya Musa yalikuwa yanagongwa mbele yake na Mungu Jehova aliyekuwa anamtumikia Musa anamtumikia. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, naomba nisiende pale kwa ajili ya muda. Yohana mlango wa 12, kama sitafungua pale nitatamka mdomoni kwa ajili ya muda. Yohana mlango wa 12 mstari wa 26. Anasema hivi, Biblia inasema mtu akinitumikia baba yangu atamheshimu. Huo mstari naomba ukae kwenye moyo wako kila siku. Mtu akinitumikia ni nusu ya mstari, nusu ya mwisho ule mstari. Mtu akinitumikia baba yangu atamheshimu. Hivi kuna ahadi tamu kuikaribia hiyo? Ah, tukubaliane.
Hiyo njema sana.
Ni kanuni. Mtumikia Mungu. Hivi mtu anatumika siku ngapi kabla ya kulipwa mshahara?
30.
30. Asante. Sasa mtu anataka watu wanataka tu kama deiwaka. Unataka nilipe changu. Unafanya saa moja nilipe changu. Mungu anasema subiri, nikikulipa tarehe 30 ndo nitakulipa zaidi. Watu wanaolipwa baada ya muda mrefu hulipwa zaidi kuliko yule anayelipwa kwa masaa. Tuko wote. Ndio kweli. Lakini watu wanataka kumtumikia Mungu na kumdai nipe changu. Nataka unilipe dinari yangu. Asubuhi mapema tukubaliane. Jamani, tumtumikie Mungu bila kutegemea kulipwa. Uone atakavyokulipa mara 100, maradufu. Ndio Biblia inasema. Mtu jamani, huu mstari ni mstari wenye kutia matumaini makubwa sana. Hakuna kitu kingine unaweza kukipata zaidi ya hiki. Mtu akinitumikia baba yangu atamheshimu. Na nani yuko tayari kubeba haya maono? Amina. Jamani, tuyabebe. Tuyabebe. Tumikie Mungu. Wiki hii kuna mtu mzima kwa mfano. Mama yangu yuko pale. Wameenda na mtumishi, wamemtumikia Mungu. Siwezi nikawasemea sana kwa sababu sijui kilichoko rohoni, lakini nilichokiona kwa nje. Watu 7 wanalikiri jina la Yesu Kristo. Watu 7 wakitumiwa wakifunguliwa milango ya mbinguni. Ndio Biblia inasema milango ya mbinguni inafunguliwa kwa kulisikia neno, kuliamini na kulikiri. Kama walikiri kwa uongo hiyo sasa ni la kwao. Lakini walio ndivyo Mungu anavyosema. Watu 7 tu peke yao, watu wawili wanafungua milango ya watu 7. Nilikuwa na bimtumishi pale. Watu wawili tulibahatika kuwapata watu wangapi siku ile? Tena siku ya Waislamu watu 6. Ndani ya siku moja watu 13. Mimi ilinishangaza, nilikuwa nimelala usiku sijui tunakoelekea. Lakini ngoja niswambie siri zangu msije ukao. Mimi nasema katika kitabu cha Mathayo napo sitaenda huko kwa ajili ya muda. Mathayo 10:42. Biblia inasema, Yesu anasema, ni maneno kama haya. Anasema mtu yeyote atakayefanya kazi ya kumpa mmoja wa wadogo hawa kwa sababu ni wanafunzi wangu, ngaa kikombe tu cha maji ya baridi. Anasema thawabu yake ipo, imetunzwa. Hivi mtu akwambia anasema njoo kwangu leo nina zawadi yako, unajisikia raha wakina mama zaidi, si ndio? Njoo kuna kazawadi kako, si ndio? Kuna karaha kake, si ndio? Aliyesema sasa ni Mungu. Kwa kutoa tu kikombe cha maji ya baridi. Kikombe tu. Kikombe. Yaani kazi ndogo kama hiyo Mungu anaitambua na kuiwekea thawabu. Anasema mtu atakayefanya kazi ndogo ya kutoa kikombe tu cha maji ya baridi kwa walio wadogo na walio wanafunzi wa Kristo, anasema thawabu yake ipo, imewekwa. Sasa je, Paulo ana msaji Mimi na wewe kufungua milango ya mbinguni kwa ajili ya watu saba, kwa watu wawili, watu wazima, wachovu, na kadhalika. Mimi nasema katika kitabu cha Luka mlango wa 20, napo sitaenda huko kwa ajili ya muda. Sitafungua kwa ajili ya muda. Naogopa kuacha mistari bila kuigusa. Luka 22 kuanzia twende pale. Hii sio rahisi kuenda bila kuyapasoma. Luka 22 mstari ule wa 28. Kwa ajili ya muda kwa kweli naomba mniache. Bado nina hoja mbili na muda ushasha. Ngoja nisiende pale. Lakini Yesu anawaambia wanafunzi wake anasema, ninyi ndio mmekaa pamoja nami katika mateso yangu. Mkinihudumia tukihudumiana. Anasema nami ninawawekea ufalme. Nanyi mtakula na kunywa mezani pangu. Wale akina Petro walionekana wameacha kazi, wameacha biashara zao, wanafanya vitu gani? Labda walikuwa maofisini wameajiriwa, wakaacha zile ajira au wakazifanya nusu nusu na nini? Mungu anasema mmefanya hivyo kwa ajili kuna ufalme umewekwa kwa ajili yenu. Na ninakuhakikisheni anawaambia mtakula na kunywa mezani pangu. Amina. Anasema katika kitabu cha Efeso mlango wa 6 mstari wa 8, Biblia inasema Bwana kila neno jema Mungu mtu analolitenda Mungu atamlipa. Vile vile na neno baya Mungu analipa yote. Vile vile. Lakini leo tunaangalia katika muktadha wa vitu vizuri. Musa alikuwa mkimbizi, amekimbilia Midian. Anainuka anakuwa mkuu mbele ya Misri, mbele ya taifa kubwa. Wakati huo naamini Misri ilikuwa na nguvu kuliko hata Marekani. Leo hii Marekani ina mpinzani wake Urusi, ina mpinzani wake China, inamuogopa no, Korea Kaskazini. Misri ilikuwa haina mpinzani, ilikuwa bingwa mabingwa. Lakini Musa akipita, mzee, shikamo. Na Farao mwenyewe anamwambia uniombee. Baadaye tunaona Farao alimwambia anasema niombee kwa Mungu. Musa asiye na vitu vikubwa. Musa Biblia inasema alikuwa hajui hata kuongea vizuri. Japo tuliona kwamba alikuwa na ujuzi mkubwa lakini alikuwa hajui lugha ya wenyeji kwa sababu alikuwa amekaa miaka mingi nchi ya ugenini huko ukimbizini. Unajua unaweza kukimbia ukashindwa kujua hata lugha nyumbani kwenu. Ndio alikuwa anaipata Musa hiyo. Lakini alikuwa anafanya kazi nyumbani ambapo hajui hata lugha. Musa mchunga kondoo. Leo hii mchunga kondoo hawa kweli sio kondoo wa kanisani. Hata wa kanisani wa kweli ni mtu wa dharau kabisa, kudharauliwa. Lakini Biblia inasema Musa alikuwa mkuu sana. Naona sura ikiwa fupi kumbe ndipo masomo yanakuwa marefu zaidi. Nilikuwa nafikiri sura ikiwa fupi masomo yanakuwa mafupi. Kumbe ni kinyume. Twende, nimeruka mistari mingi, naenda kwenye hoja ndogo tu ya mwisho. Ya pili kutoka mwisho ni. Kila hoja nitatumia kama dakika mbili mbili hivi nimalize. Ninasema hoja ya tatu inasema tumeona kwamba Mungu anachukua vitu vya waovu na sifa za Farao zimeshahamia kwa Musa. Nana ananielewa? Ndio anaogopa. Anavinyang'anya kule visipostahili anaviweka kwake. Fedha anazitoa, mavieks anatoa analeta kwako. Cha Mungu mtumishi anayeheshimiwa na Mungu. Hoja ya tatu inasema Mungu anajua nini cha kufanya ili shetani aachilie. Ni hoja inakaribia kufanana na ile tuliyoanza nayo lakini iko tofauti kabisa kwa sababu inapatikana kwenye mstari tofauti. Unajua shetani anajua kushikilia. Shetani anaweza kashikilia binti mzuri kabisa, mwema mzuri, asiolewe. Ukitafuta vipimo vyote, sura ni nzuri, moyo ni mzuri. Ucha Mungu upo nani lakini haolewi. Shetani anashika tu. Anaweza kumtafuta akawa kijana ana hela, ana elimu, ni mcha Mungu, shetani akashika pale. Kuta hana mji hana nini. Wapo, nimeona wengi. Ni mifano miwili lakini unaweza ukaiweka kwenye vitu vyote vile ukapata hata vitu 1000 vya mfano wa namna hiyo. Amina. Lakini Mungu anajua sasa. Mungu shetani alikuwa ameshika kuanzia pigo la alishika kwa muda miaka 430. Lakini siku fulani Mungu anajua nitapiga hapa, huu mkono utalegea. Anajua nitapiga kwa mtoto mzaliwa wa kwanza. Mungu anajua pa kupiga. Tusome kutoka ile 11, tusome kuanzia mstari ule wa 4 mpaka wa 8. Biblia inasema hivi, twende haraka kidogo, twende haraka kabisa. Sio kidogo. Mstari wa 8 anasema Musa akasema Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri. Sasa hapo ndo ambapo Mungu anapajua, hapa ndipo pa kuachilia hapa. Vyura havitoshi. Manze majipu hayatoshi. Giza halitoshi. Nzige hapana. Lakini kuna sehemu ya kugongea. Nagonga pale, unajua kuna sehemu ya kupiga mtu anakufa kirahisi. Sehemu zinazohusika na vital centers za ubongo. Sehemu za chini za ubongo. Mungu ndo si ndo amepaumba? Alijua anasema Farao sasa amegoma, nagonga hapa. Inawezekana adui yako. Inawezekana mbaya wako. Inawezekana hata wakati mwingine tusijue kama ni wao wengine. Wakati mwingine sisi ndio kwa ndo chanzo jamani. Tulijue pia kabla hatuanza kutaka, ndivyo wanavyohubiri kwa makanisa yao. Kabla hujataka kusema kwamba adui amefanya hivi na hivi na hivi. Mara nyingi wadui kati ya watu wawili usiomhusisha Mungu huwa ni wa wote wawili. Kabisa. Hamsalimii na yule hamsalimii. Yule ni mbaya hanisalimii, kumbe na wewe umsalimii. Sasa wakati mwingine tufanye na sisi. Hiyo nayo ipo. Sasa tunaendelea, nasema kwa hiyo Mungu anasema, nisimalizie habari unaweza kuisoma, anasema nitapiga mzaliwa wa kwanza wa kila kitu. Wa Farao, hata na tunaona kwamba hili linaingiza somo tulilo kuliona kule nyuma hapa katikati hapa kwamba dhambi na waathiri na wasio kuwemo. Kwa sababu amesema nitapiga mpaka huyu anayekaa nyuma anayesaga kwa mawe. Mtu maskini kabisa naye anapigika kwa kiburi cha Farao. Dhambi huathiri na wasio kuwemo. Sasa ndio ina Mungu anajua pa kuacha. Wewe unasema hili tatizo Mungu aliwezi. Mungu anajua pa kupiga. Yamkini hata piga sehemu kubwa, hata piga sehemu ndogo tu. Huyu mke wangu amekamatika kwa hawara wake, Mungu anasema kuna sehemu nitapapiga. Naweza nikapiga ubongo wake akafa. Alafu sijui wataendelea kushikana ameshakufa. Baki hapa kuna kifo. Huyu mume wangu wameshaninyang'anya kabisa, basi anakuja tu mara moja, anakuja wakati wa Christmas. Anasema naweza nitagonga sehemu atakuja. Ataachilia. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anajua ni sehemu gani. Mungu anajua pigo la kuachilia. Je, haya mengine kwa ajua hapana, alikuwa anataka kuonyesha nguvu zake Biblia inasema. Pia alikuwa anaonyesha subira zake. Ningeweza nina maeneo kama matatu kwa ajili ya muda, sijui kama muda umeshaniacha kiasi gani, lakini nitasema kwa ujumla wake. Naomba uende ukasome hivi vitu. Nitavihubiri kwa ujumla, alafu nenda kasome mwenyewe ukapate maana ya ile mistari. Nitaeleza visa vilivyo vile. Mungu anakuja kuleta pigo la analolijua lenye kuachilia, lakini ameshapita mapigo yasiyoachilia mengi, si ndio? Kwa nini Mungu anafanya hivi? Kwa nini Mungu unaweza kumuomba mara 60 anakuja kukujibu mara 61? Kwa nini unaomba mara 90 anakuja wakati mwingine Mungu anatufundisha uvumilivu. Na ngoja nimuone Musa. Biblia inasema Mungu alimjaribu Ibrahimu. Afu Ibrahimu akashinda ile jaribu. Nishawahi kufundisha somo linalosema kwamba kuna majaribu ya Mungu na ya shetani. Na majaribu ya Mungu ni mtihani mzuri. Ndio unatutoa tunakuwa kama dhahabu ya Ayubu anasema. Sasa ukisoma kwenye Yoshua 7 mji wa Yeriko ulikamatwa siku ya 7. Mungu anasema siku ya kwanza mtaenda mzunguke afu mwe mkapumzike. Lakini muende na nini? Na lile sanduku la agano. Nendeni na nguvu za Mungu, nendeni na Biblia. Nendeni na imani, lakini haitajibu siku ya kwanza. Zungukeni na siku ya pili. Wengine naamini kuna watu wakusema nendeni bwana, si tangulia tutakuja maana hakuna majibu leo bwana. Tutakuja siku ya mwisho. Tutakuja Krismasi, nendeni mwaka mzima nyie mkasali tu kwa niaba. Lakini mzunguko ule wa saba ukuta ukaanguka, ushindi ukapatikana. Amina. Ndio siku Mungu alipoamua kugonga nyundo ukuta ukaanguka. Biblia inasema, kwa hiyo nenda kasome kwenye Yoshua 7 kuanzia mstari wa 13 mpaka 15 ukasome hicho kisa vizuri. Nenda kasome pia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 43 mpaka 45. Sina muda kwenda huko, lakini Elia alifunga mvua ili kusudi watu wamuogope Mungu, wamlilie. Waliogeuka na akina Ahabu wale wafalme, japo Yezebel alikataa. Akasema nitaachilia mvua. Sasa Mvua ishakauka muda mrefu, kuirudisha ilikuwa ngumu. Akamtuma mtumishi akasema akaenda kaomba kaomba kaomba, akasema mimi nendeni kaangalie kama maki alishawaambia mvua inakuja leo. Lakini ni kwa imani tu.
Amen.
Akaenda kaomba mara ya kwanza akasema nenda. Nenda kaangalie, je, hakuna kawingu huko nje? Akasema hamna dalili. Hamna kabisa. Sasa nishawaambia kwamba mvua inanyesha. Ngoja akaendelea kukazana na misuli ya imani. Akaenda kaomba mara ya pili. Hebu nenda kaangalia, akasema hamna dalili. Anasema akaenda akapiga tena magoti yake. Elia alikuwa ni anasema prayer warrior, mwombaji mashuhuri, na mpaka Yakobo anamsema. Nikasoma kitabu cha Yakobo. Uombaji wa Elia ulikuwa haulinganishiki. Akaenda akapiga mara ya tatu, ya nne, ya tano, kila siku yule jamaa hamna, hakuna dalili. Labda mara ya tano angeweza kusema basi bwana imetosha. Yaani akamwambia kwamba angekimbia. Doka kabisa. Akaenda mara ya saba. Kama kwenye Yeriko. Musa yeye mpaka mara ya 10 ndio mambo yanatokea. Jamani, omba hata mara saba basi. Omba miaka 7. Amina.
Amen.
Mara ya saba akasema kuna kawingu, yani kale ni kadogo mno hakana hata mvua. Akasema hako hako. Mvua ikanyesha, wakajaza maji, chakula kikaanza kupatikana, maisha yakarejea. Matatizo kaondoka. Hiyo ilikuwa ni kwenye Wafalme wa kwanza 18:45 45. Twende kwenye Wafalme wa pili, sitafungua pale pia, mlango wa 5. Mstari wa 10 na wa 11 na utaruka kidogo mpaka wa 14. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Naaman. Naaman Mshami. Anatoka huko anakuja kuponywa na Elisha. Elisha anamwambia nenda kaoge kwenye mto wa Yordan. Ila utaoga mara 7. Kama Mungu alikuwa analeta vitu mje njoo kwa Yesu mambo yanakubali kesho, njoo ukapate kazi, ukapate gari, endesha na gari. Hapana, lazima ufanye mara 7, labda miaka 7, labda miezi 7. Labda jaribu mara 7. Yule jamaa akasema nadhani alikuwa anafikiria kwa sababu alikuwa na masilaha nini akapiga huyu mtu. Yaani ananidhalilisha mara 7 yote naoga tu. Maana nimechafuka kiasi gani? Anasema bwana, kwani wangekwambia kufanya kitu kikubwa zaidi hicho usingefanya? Wewe unataka kupona ukoma Nenda kaoge tu hivyo. Jamaa anaoga mara ya kwanza ukoma upo, mara ya pili. Mpaka mara ya 7 naona ngozi inakuwa kama mtoto mchanga, ukoma unaondoka. Mungu anatufundisha uvumilivu. Kwa hiyo tunaweza tukaishia hata hapa lakini kwa sababu tumekubaliana kwamba tutakuwa hatuachi neno bila kuguswa. Mstari wa 9 mpaka wa 10 na mistari miwili inatufundisha kitu ambacho sitahubiri, lakini kinasema Mungu hufanya moyo wa watu, hufanya mgumu moyo wa watu wakatili. Mtu akiamua kujifanya mkatili kabisa, akasema nafanya moyo mgumu, Mungu anaufanya mgumu mara mbili. Ukiwa na kaimani kadogo Mungu anakaongeza. Lakini ukiwa na ukaidi mdogo pia Mungu anauongeza. Hasa ukiwa umeamua kuushikilia. Ndipo Biblia inasema, nitafungia hapo, Bwana akamwambia Musa, Farao hata wasikiliza. Hata kama pigo linakuja la mwisho ambalo angalau angelazimika kusikiliza ili kusudi apone. Kusudi ajabu zangu ziongezeke katika nchi ya Misri. Musa na Haruni walifanya ajabu hizo zote mbele za Farao. Bwana akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, asiwape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake. Lengo ili kusudi Mungu aweze kutimiza makusudi yake. Kwa hiyo hata katika ambapo angeweza kuponea, Mungu anasema hapana, it is too late. Umeshachelewa, tutaenda kufanya mgumu. Umeufanya mgumu kiasi hiki, mimi nitaufanya mgumu kiasi kile zaidi. Hilo inaitwa the doctrine of reprobate. Nitakuja kufundisha fundisho linalomaanisha Mungu kuwakataa watu waliokwishamkataa mpaka mwisho, yani wamemaliza nafasi zao za hilo lipo nafasi zao za kutubu na kugeuka. Sasa Baba mbinguni nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya huruma zako. Mungu tunaomba endelee kutufanya tukaone maneno yako yakiwa halisi, yasiishi katika mdomo bali yakiwa halisi rohoni na mwilini. Baba bariki wanaotufuatilia pia kutokea mbali pamoja nasi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naamini yote na kupokea yote. Amen.
Amen.